Amka na Magazeti na Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.
Yes, habari ni za asubuhi ndugu wapenzi wa Tanzania. Basi leo ikiwa ni Januari tarehe 9 mwaka 2019, na kukaribisha kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti ya Tanzania. Basi tukianza na gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Mwanaspoti kurasa za mbele inasema kwamba Espen alianzisha kufumua usajili Simba FC, ataka beki kama Sonso, Wawa na Nyoni wawekwe mtegoni. Naam, hivyo hiyo Yanga ndani mtiti mtiti, Ninja nikipanda daraja machokodo. Huko kwa Msuva mambo ni fresh tu. Tukigeuza nyuma gazeti la Mwanaspoti nasema kwamba Sadio Mane baba lao, habari picha hii hapo, huyo mwamba wa Afrika. Twende gazeti la Habari Leo. Habari Leo kwa sasa mbele nasema kwamba upungufu wa damu Moi wachelewesha upasuaji. Naam, polisi nchi ipo salama. Polisi nchi ipo salama. Treni ya moshi yaingiza mamilioni siku 21. Ulipaji gawio la serikali, vigogo wa taasisi 36 wapumulia mashine. Taarifa yote utapata katika ukurasa wa pili. Twende gazeti la michezo Habari Leo kurasa za nyuma upande wa michezo anasema kwamba Dudubaya kuiburuza Basata mahakamani. Yanga Mtibwa leo ni leo. Diamond hawakuna Infantino na Mane katika tamasha. Twende gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi kimataifa hapa anasema kwamba Trump kuiongezea vikwazo Iran, kambi za Marekani Iraki zikishambuliwa. Katika ukurasa wa 28 utaipata hiyo habari. Habari nyingine kimataifa hapa, Profesa Magembe achambua tatizo la ajira nchini. Habari utapata katika ukurasa wa 5. Gazeti la Mwananchi kwa sasa mbele nasema kwamba wanafunzi wa kidato cha pili darasa la 4 njia panda, shule zafunguliwa, lakini wanafunzi hao wameshindwa kujua matokeo ya mtihani wa taifa waliofanya mwishoni mwa mwaka jana. Na umea wa daa pasua kichwa, hiyo habari picha. Tugeuza nyuma gazeti la Mwananchi upande wa michezo nasema kwamba Mtanzania aitolea macho dhahabu tennis, Yanga Simba za tinga vitani. Twende gazeti la Mtanzania. Mtanzania kwa sasa mbele nasema kwamba giza ratanda ugomvi wa Marekani Irani. Irani yashambulia kambi za Marekani nchini Iraq, yadai kuwa wanajeshi wake, yatishia kupiga Dubai. Trump asema shambulio halikuwa la madhara, adai hatokubali Irani kuwa na silaha za nyuklia. Taarifa yote utapata katika ukurasa wa 4. Naam. Twende gazeti la Tanzania upande wa nyuma kwenye michezo ya burudani inasema kwamba vigogo wa soka wapagao na Diamond Platnumz, Yanga Mtibwa Sugar kusimamisha Unguja, Boko Azam, Boko akasema Azam hawana pa kutokea. Haya, twende gazeti la Nipashe. Gazeti la Nipashe kwa sasa mbele nasema kwamba shahidi asimulia kotini alivyobakwa na mkimbizi, vyeti vya kuzaliwa vya waibua mawaziri, ni kuhusu kutumika kuandikisha watoto shule, apiga stopu walimu kuwadai wazazi. Taarifa utapata katika ukurasa wa 24. Vigogo wa taasisi 36 njia panda, mbivu mbichi mea da leo. Tukigeuza nyuma gazeti la michezo linasema kwamba Simba Yanga zazifuta Azam FC Mtibwa Zanzibar, mashabiki waziombea zitinge fainali, washuhudie dabi, Boko na Banka watoa neno. Na Msuva afurahia ndoto zimetimia. Twende gazeti la Majira tulitizame kwa za Mbeya hapa nasema kwamba Mrema adai fidia bilioni 2 kesi zake awamu ya Mkapa. Iran yashambulia vituo vya Marekani kwa makombora. Waziri Mpina amaliza mgogoro ardhi uliodumu kwa miaka 10. Meya wa jiji la Dar es Salaam atinga mahakamani kujinusuru, ni kutokana na kile anachodai mpango wa kumng'oa madarakani, aomba halmashauri ya jiji Makonda na AG wadhibitiwe. Naam. Ali Maundee hapa anika vipaumbele vya BAWACHA 2020. Waziri Mpango mguu sawa kufyeka vigogo. Tugeuza nyuma gazeti la Majira anasema kwamba Mtibwa Yanga hapatoshi leo uwanja wa Amana, kila mtu Kila timu yatamba kutinga fainali. Simba Azam zawindana kiaina Mapinduzi Cup. Basi twende gazeti la Uhuru kwa sasa mbele kabisa, nasema kwamba Balozi Seif Idi asema mapinduzi yalilenga kutoa ajira kwa wazawa. Naam, madarasa ya wakimbiza mahakama mchaka mchaka maRC, baadhi washinda maeneo ya ujenzi, washinda maeneo ya ujenzi kusimamia kazi. Taarifa yote pata katika ukurasa wa pili. Twende gazeti la Uhuru. Gazeti la Uhuru kwa sasa mbele hapa inasema kwamba za nyuma hizi nasema kwamba ni Yanga au Mtibwa fainali, hiyo ni kombe la Mapinduzi Zanzibar. Pawasa Kaseja kukomana ukocha, Watanzania watinga fainali Tennis Africa. Twende gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, kurasa za mbele kabisa nasema kwamba mahakama kuamua hatima ya Mwita leo. Mbunge Matiko aendelea kuipasha Tarime mjini. Tukutane fainali Mapinduzi Zanzibar. Dr. Shaw ang'aka askofu wake kukamatwa. Askofu Bagonza afunguka aionya serikali. Naam. Dovutwa afukuzwa wanachama UPDP. Matukio 404 ya kingono yatokea Iringa. Mdee awasha moto. Mrema adai serikali bilioni 21 alia lafu za CCM. Naam. Twende gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, kwa sasa nyuma pale michezo burudani, nasema kwamba tukutane fainali. Hiyo ni Mtibwa Sugar Yanga, nani kutangulia leo? Naona habari picha hii hapo, watu wakitambiana kidogo hapo. Naam. Twende gazeti la Jiji. La Jiji kwa sasa mbele nasema kwamba Wambura atumbua bosi idara ya ardhi, serikali kujenga viwanda vya mbolea nchini. Hiyo ni nchini hiyo waziri hiyo. Kwa hiyo taarifa utapata katika ukurasa wa pili. Taasisi 13 za mkwepa JPM zatoa bilioni 8.7. Dr. Mpango awapa salamu wenye viti wa bodi, asisitiza nchi inaweza kujitegemea bila misaada. Vigogo taasisi 36 njia panda ajira zao mashakani. Naam. 60 kutoa ushahidi kotini kesi ya vigogo wa NIDA. Mrema atoa kilio kwa JPM amsifu. Naam. Twende gazeti ya Rajiji. Gazeti ya Rajiji kwa sasa nyuma pale mchezo burudani nasema kwamba Mane mchezaji bora Afrika 2019. Hiyo habari picha ikituzwa hapo. Boko aahidi makubwa Mapinduzi Cup. Yanga Mtibwa vitani leo. Twende gazeti letu la The Echo. The Echo kwa sasa mbele nasema kwamba TMA outline 3 regions to observe high temperature up to February 2020. Twende tugeuza gazeti la The Echo upande wa nyuma kwa mchezo wa burudani nasema kwamba Simon Msuva set to join Portuguese against Benfica. Naam, hayo ndio magazeti niliyokuletea leo ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, na nakukaribisha sana kila asubuhi uweze kuja hapa kutazama channel yako Ngosha TV na kuletea magazeti kukujuza yale yaliyotokea nje na ndani mwa Tanzania.